Sisi wengine kidogo iko hasira, kidogo hasira, lakini huyu jamaa alikuwa anavumilia vile ninamjua mimi, alikuwa anavumilia sana, kwa sababu Waziri Ababu Namwamba ulikuwa unafanya yeye kazi na ulikuwa unamuona Jonah hivi, huwezi jua nini iko nyuma yake. Kwa alikuwa hawezi onyesha hiyo sura. Kama kuna frustration huwezi jua, kama kuna hasira huwezi jua. Lakini ile kitu tu moja niliona kwa Jonah, na aliwahi niambia wakati amegonjeka, aliniambia mimi kazi nafanya kazi yangu 100%, sina shida. Nimekaa na Waziri Ababu for the last karibu close to 20 years. Hajawahi kuwa na shida hata siku moja. Lakini aliniambia akigeuka arudi nyumbani kwa boma yake, ni kama unaenda kichinjio. Na hiyo nitasema, na siwezi ficha. Kama kuna mtu anasikia uchungu, shauri yake. Mimi I don't care. Huyu Jonah huyu, okay, ugonjwa ilikuja, tutakubali. Lakini ile pressure alikuwa naye, mimi nisingeweza hiyo pressure, kichwa changu ingepasuka. Kwa sababu ndani ya boma yako inatakana ukifika uwe na amani. Lakini unakuwa na amani ukiwa kazini. Ukifika kwa boma hakuna amani. Hiyo ni nini? Mpaka inafika mahali, na hiyo lazima niseme kila mtu asikie. Kwa sababu hakuna siku ingine kuongea kuhusu Jonah. This is the last time. Na niko na uchungu sana. Yeye si mtu ako na uchungu, lakini niko na uchungu sana kwa sababu chenye aliniambia mimi, nilimhurumia, nikaambia sijui hata hiyo mzigo ungeniwekelea.
Tutulie, tutulie, tutulie tafadhali. Tutulie, tutulie. Tutulie, tutulie tafadhali, tutulie. Kwaya tafadhali, kwaya nyimbo, kwaya, kwaya tafadhali.
Sasa, mpaka nimalize. Nataka wale, nge murute kona ni tara. Maguta ile kita. Ako ker tabia ni. Ako ker babu.
Tutulie tafadhali, tutulie, tutulie, kwaya tafadhali. Tutulie kidogo. Tutulie, tutulie. Heshima, heshima tafadhali. Heshima, heshima tafadhali. Wilson, Wilson, malizia, malizia. Malizia, Wilson. Malizia, malizia, Wilson. Wilson, malizia.